Njomba habari. Sasa njomba, mimi ninachokuambia leo mimi njomba, mimi kuanzia leo bwana wewe nimeapa nitakuwa sisaidii watu tena. Kuanzia leo njomba, mimi nitakuwa sisaidii watu tena. Ba, nakwambia nitakuwa sisaidii watu kwa sababu bwana wewe njomba, unajua yaloka nikuta leo, Mungu mwenyewe ndo anajua njomba. Bwana wewe, katika pita pita zangu leo mtaani nimekutana na mwali mmoja. Mwali amevamba, mwali amedimba tu hivi hivi. Sasa kilichokanishangaza mimi zaidi nakuta mwali yule analia. Kumuuliza mwali, kwani kulikoni? Ndo kuniambia kaka, samahani, naomba nisaidie. Namuuliza nikusaidie nini? Ndo anasema ba, mimi toka jana sijala, nina njaa, alafu tena mume wangu ameniacha. Sasa mimi ndo kumuuliza, sasa unaposema mume wako amekuacha, ina maana unanitaka mimi? Anasema hapana, naomba tu unisaidie nipate hela nikanunue chakula ni ile. Ndo mimi sasa kuona mtu ameomba msaada bwana yeye nimsaidie. Basi mimi ndo roho ya huruma kunikamata, nikasema ngoja nimpe. Kutoa pochi yangu bwana yeye, kutoa 10,000 kumpa mwali yule. Sasa bwana yeye mwali nampa 10,000 na changaa mihemwa tu, ananitazama usoni tu. Namwambia mwali, chukua 10,000. Ndo ananiuliza kaka, nichukue yote? Naambia ba, chukua hela hii wewe ikakusaidia mbele ya safari. Ndio mwali nashangaa, anaanza kuongea maneno eti ama hakika kweli sura sio roho. Nikamuuliza mwali, unasemaje? Ananiambia kaka yangu, kweli leo nimeamini Waswahili wanaposema eti sura sio roho, kweli leo nimeamini. Bwana wewe, mimi kilichotokea hapo bwana wewe, sikuchelewa, nikanyang'anya 10,000 yangu mimi kuondoka nayo. Ba, nimenyang'anya 10,000 yote nikanyang'anya. Unaniuliza kwa nini nimenyang'anya? Ni hata atasemaje sura sio roho? Ba, mwali ana matatizo. Mwali kunitukana, amenitukana. Unajua matusi alonitukana ni tusi kubwa. Ataniambiaje mimi sura sio roho? Ina maana namaanisha kwamba mimi sura yangu ni midimba, yaani kwamba mimi ni minyati. Ye mwenyewe ukinitazama usoni alivyokabomoka mwali yule, mtoto wa kike utadhani sura ya baba yake sijui, eti ndo aniambie mimi eti sura sio roho. Kwa maana hiyo alivyo kaniona mimi sura yangu haiendani na roho yangu. Yaani hapo bila shaka alimaanisha kusema kwamba sura yangu ilivyokawa na roho yangu itakuwa hivyo hivyo. Sasa unadhani alimaanisha nini? Bwana mimi sikuchelewa bwana, 10,000 yangu nimeondoka nayo. Mimi sio fala. Hawezi kunimaanisha kiasi kile eti na mtu ana shida tu hivi hivi, shida zimejazana mpaka kwenye nguo ya ndani, ananiambia mimi sura sio roho. Ana kilicho sangechukua 10,000 tu anyamaze. Kulikuwa na haja gani kwanza kusema oh sura si eti oh kweli nimeamini sura sio roho ya baba yake? Bwana nimenyang'anya bwana. Na kuanzia leo bwana wewe anko mjomba, na kuanzia leo ninachokuambia mjomba, watu nitakuwa sisaidii tena. Yaani mtu nikimuona oh, asije kathubutu mtu kuniomba msaada mimi. Ba, aliniona mimi bobodo bwana, nimechukua bwana yeye. Mimi sio nimechukua, na kuanzia leo sisaidii watu tena. Sisaidii. Ndio nimeshasema hivi. Ile sura sio roho, sura baba yake na mama yake nyumbani huko.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.